Kwanza, pamoja na kutoa pole na kwamba serikali iko pamoja na wananchi hao pamoja na wafiwa, niendelee kuomba kila mmoja wetu jambo hili limpe tafakari. Kila mmoja wetu limpe tafakari. Tunaishi katika majumba, tuna mahusiano, lakini yaongozwe na upendo, yaongozwe na huruma miongoni mwetu, yaongozwe na moyo wa subira, na dini zote zinatufundisha kuwa na subira katika mambo yote. Tunaishi katika majumba, mara zingine kuna misongo ya mawazo, kuna mitafaruku, kuna migongano, kuna migogoro. Hakuna nyumba ambayo haipitii changamoto hizo. Wala haifai si wenyewe kuchukua ngumi na kugombana, lakini haifai zaidi hasira hizo kuzielekeza kwa wasiohusika na hilo jambo na kwa malaika wa Mungu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuhimiza upendo katika jamii, moyo wa huruma na msamaha. Lakini la pili, miongoni mwetu wako viongozi wa dini. Tuna nafasi kwenye serikali kushiriki na mambo haya, kuhimiza kuhusu umoja na mashirikiano kwa nafasi zetu, na wale wa ustawi wa jamii kuhimiza kuhusu watu kushughulika na matatizo yao kwa maridhiano ambayo Mheshimiwa Rais anatuelekeza kwenye zile 4R. Lakini viongozi wa dini wana nafasi ya kutufundisha hofu ya Mungu, kumtambua Mungu na kujua kwamba kesho tutakutana naye na tuta account, tutatoa maelezo kuhusu matendo yetu kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo nawaamkia viongozi wa dini kuwaomba, matendo na matukio haya yanaongezeka sana. Aghalabu kila wiki halikosi tukio moja mawili yenye sura hii. Lazima kama jamii tupate nafasi ya kukaa chini na kujihoji kulikoni. Mheshimiwa, kwa jambo lililotokea hapa, najua taarifa unazo, najua jeshi la polisi liko hapa, na najua mtuhumiwa yuko mikononi. Hatua za kisheria zitachukuliwa na haki itasimama juu ya kiumbe huyu. Kwa hivyo nirejee kutoa pole nyingi sana kwenu. Niendelee kusema serikali ngazi ya wilaya na serikali yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio maana uko hapa, tuko kutoa mshikamano na kwamba mambo haya tutachukua hatua tu za mikakati ya ndani namna ya kuyatokomeza tuweze kufahamu, na Mwenyezi Mungu atatuongoza kufikia matarajio hayo. Tunaandaa nchi kubwa nzuri, tunaandaa maendeleo makubwa. Na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Dodoma analeta maendeleo mengi sana yanayolenga viumbe hawa, yanayolenga watoto hawa. Tulio wengi miaka 20 ijayo tutakuwa hatupo hapa. Tunaandaa Tanzania kwa ajili ya watoto hawa. Tuwapende, tuwatunze, tuwalinde na tuwajenge kiimani na kiroho na kimwili.
Nilipopata taarifa hii nikawa na tafakari kama mwanamke, lakini kama kiongozi, hivi ninaweza kusema nini na watu hawa kwa msiba ambao umetokea kwa mtu ambaye unaamini ni mtu ambaye una upendo naye, ni mtu ambaye unamwamini kumwachia mtoto kwa ajili ya usalama wa mtoto, kwa ajili ya haki ya huyo mtoto, lakini yeye ndio ameonyesha kutoaminika. Jambo hilo linatafakarisha kwa kiwango cha ajabu. Huko misiba mingi, lakini msiba wa namna hii ni msiba wenye uchungu mkubwa. Poleni sana ndugu zangu, sijui tunasemaje, kwa sababu mambo ya ukatili yamekuwa yakisemwa na kila mtu. Sasa nikawa na tafakari, wapi tunapokosea tukiongea ukatili ambako hatueleweki na wale ambao tunaongea nao? Ni wapi hatujafanya vizuri hadi watu washindwe kutuelewa hao wanaoendelea kufanya ukatili? Na nimepokea taarifa kuanzia wiki iliyopita juu ya kata hii. Liko tukio la ukatili lilitokea wiki iliyopita ambayo lilitupotezea maisha na wengine kuumia. Liko tukio limetokea la mtoto wetu Dominika, Lakini lipo tukio limetokea tena jana kabla ya leo tena, eneo hili hili la ukatili wa kijinsia, ambapo baba nasikia amekuja huku anamtafuta mwenza, lakini katika mazingira yasiyoeleweka ameishia tena kuwapiga na kuwakata na vitu vya namna hiyo. Kwa visa vyote nilivyovisikia vya eneo hili, cha jana aidha ni wivu wa mapenzi au ni ukatili, kwa sababu ni sehemu ya familia aliyekuwa anafanya ukatili huo. Hiki cha mtoto tumeona ni ndani ya nyumba, ni ukatili wa ndani ya nyumba. Lakini na wiki iliyopita najua bado mtuhumiwa hajashikwa, na mimi niagize RPC katika kazi ambayo Wanadodoma tutaenda kukufahamu ni kukutuambia yule aliyefanya ukatili yule ameshikwa. Lakini dhamira ya serikali sio tu kuwashika wahalifu. Tusingetamani kuwa na majuto, tutawashika kweli. Na hawa mimi naomba vyombo vya kutenda haki viwatendee haki ambayo itakuwa ni mfano kwa wengine ambao wanatarajia kufanya mambo ya ukatili, ili wajue serikali haishindwi na uhalifu, serikali haishindwi na ukatili. Lakini tusingependa tufanye haya wakati hatuna Dominika ambaye anapumua pamoja na sisi. Tungetamani tuchukue hatua kabla Dominika hajapoteza maisha na uhai wake. Na hii itawezekana ndugu zangu, kama kila mtu ataona viashiria vya upotevu wa amani ndani ya nyumba, atatoa taarifa mapema, atachukua tahadhari mapema.
Tukio hili nalizungumzia kama ni la kinyama. Kwanza haileti tija ndani ya familia. Halafu pili, kama labda huenda ni shirika za kishirikina hizo wameenda tofauti kabisa, kwa sababu sisi tunakemea vitu vya namna hii. Hebu wajaribu kumrudia Mungu wao ili waweze kupata maadili mema ndani ya familia, hata kwa jamii kwa ujumla.
Wewe ni jirani na mhusika ambaye alifanya kitendo hiki?
Hapana, sawa ni jirani, lakini ni mtaa mmoja.
Na mtaa mmoja.
Ni mtaa mmoja, lakini kusema niwe jirani zaidi si, lakini ni mtaa mmoja.
Kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiri kwanza serikali ingeshirikiana na taasisi hizi mbalimbali za kuelimisha watu kuepukana na mambo kama haya ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia upo wa namna nyingi, na huenda watu wengi wanafanyiwa vitendo kama hivyo, lakini wanakuwa wamenyamaza, hawajui ni sehemu gani rasmi ya kwenda kutoa malalamiko yao. Nilikuwa nafikiri serikali itafute muda mwafaka kuweza kukaa na kuelimisha watu, watu waelewe mambo yanayotendeka sio mazuri, hayampendezi Mungu, hayapendezi kwenye jamii.